Rais mpya wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Daktari Rugemeleza Nshala ameahidi kusimamia misingi ya kuanzishwa kwa chama hicho ikiwa ni pamoja na kusaidia jamii kupata masuala ya haki na utolewaji wa elimu ya sheria. Dr. Nshala pia amegusia suala la kufanyika kwa uchaguzi wa chama hicho kila mwaka ambapo zimekuwa zikitumika wastani wa shilingi milioni 600 kila mwaka, akisema kwa mtazamo wake inafaa kuangaliwa upya jambo hilo. Dr. Nshala alikuwa akizungumza na Temaluge Kasuga na kuainisha namna ambavyo ataongoza chama hicho.
Majukumu sisi yetu ambayo TLS inayo ni ya kisheria, sio ya mtu binafsi. Na kifungu kikubwa cha msingi pale ni kifungu cha 4 cha hiyo sheria ambacho kinaainisha masuala mbalimbali ambayo TLS lazima iweze kuyatenda, ikiwa ni kuisaidia serikali, mahakama katika masuala mazima ya haki, kuhakikisha utoaji mzuri wa elimu ya sheria, kuwawezesha mawakili kuweza kufanya kazi zao katika misingi iliyo mizuri na kuwatetea mawakili pale matatizo yanapotokea, kuisaidia jamii katika masuala mbalimbali ya kisheria.
Mitazamo ya wengi walikuwa wanaona kama TLS imetoka kwenye mstari wake wa kiutendaji, lakini wewe unadhani nini utafanya kuirejesha katika nafasi yake?
Chama chetu hakijawahi kutoka katika misingi ile ambayo imeainishwa na sheria ya chama cha mawakili Tanganyika sura namba 307 ya mwaka 2002 kama ilivyorejewa. Sasa ni cha maana ni kuweza kuendelea kutekeleza majukumu. Chama chetu sasa kimefahamika zaidi. Kwa hiyo watu wanafahamu kwamba kuna chama kama hiki ambacho kwenye miaka ya nyuma ilikuwa hakifahamiki, lakini cha msingi ni kwamba hakuna hata kiongozi mmoja ambaye amekitoa katika reli ya kama ambavyo sheria namba 4 ya mwaka 2000, sheria namba kifungu cha 4 cha sheria hiyo ya chama cha mawakili Tanganyika ambavyo inavyosema.
Kwa nafasi ambayo umepewa, nini kipaumbele chako katika uongozi?
Kupigania utawala wa sheria, kuhakikisha kwamba mawakili wetu wanafanya kazi, mahakama zetu zinabakia huru, na sisi wenyewe kuboresha maslahi mbalimbali ya mawakili wenyewe, kuhakikisha kwamba miundombinu ya kimahakama inakuwa ni rafiki kwa mawakili na wadau ambao wanatumia wanazifikia mahakama zetu. Vile vile kama wao ukiangalia watu wenye ulemavu jinsi gani basi wanaweza kufikia mahakama, maandishi yanakuwaje ambayo wanaweza kusoma kwa watu ambao ni vipofu, na vile vile ambao watu wana matatizo ya uzeruzeru, mbali kwamba kuna neno wanatumia uarbino basi, lakini nafikiri kwamba hawa watu wote wanaweza kupata huduma za msingi za kimahakama. Zinahitaji rasilimali kubwa.
Mwaka mmoja wa uongozi katika chama cha wanasheria Tanganyika TLS unatosheleza?
Mwaka mmoja, kwa sababu sheria ndio sisi, sheria ndio inavyosema kwamba tufanye uchaguzi kila mwaka. Lakini sasa ni kwamba kama mtu na ajenda ya muda mrefu inakuwa kidogo ni vigumu kuweza kutekeleza katika mwaka mmoja. Kwa hiyo maana tunafanya vitu kwa haraka haraka zaidi. Kwa hiyo inahitaji utulivu. Lakini hii ni kazi ambayo mtu anakuwa amejitolea. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba bwana, mimi nitatumikia tu mwaka mmoja unatosha, lakini wanachama wanafikiri kwamba pengine mwaka mmoja hautoshi, hiyo miaka miwili. Lakini na vile vile ambacho kinasumbua ni zile gharama za kuweza kufanya mikutano hii mara kwa mara. Tunatumia pesa nyingi sana kuweza kufanya mikutano hii ambayo ipungue zaidi ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo na hiyo hujajumuisha gharama za wanachama wenyewe au mawakili kujipeleka Arusha na kujirudisha, kujilaza na kujilisha. Kwa hiyo ni masuala ya kuweza kuangalia, ni masuala ya kiuchumi vile vile, sio masuala tu ya kwamba mtu ana tamaa za kuendelea kubaki pale madarakani, lakini haya ni masuala ambayo vile vile yatahitaji mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo na serikali muda utakapofika basi wadau wahusika wa sheria wataweza kuwa.